Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na ileo kwa kiduchu tu niruhusu tuweze kuangazia kwa pamoja katika kitabu cha Yohana, Yohana sura 11 mstari wa 3 hadi wa 6. John chapter 11 from verse 6, verse 3 to verse 6 I mean. Yohana 11 mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema kwamba basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana yeye umpendaye hawezi. Yani thou lovest or the one that you love is sick. Mstari wa 4, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mstari wa 5, naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi mstari wa 6, basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Yani when he had heard therefore that he was sick, he abode 2 days still in the same place where he was. Yani in short inasema hivi, Mungu alipopata habari kwamba yule ambaye unampenda ako hali mbaya, na wakati huo alikuwa anajua kwamba ana uwezo, amepewa mamlaka. Kwa hiyo basi wanafika mahali wanamwambia, unajua nini? Huyu ni mgonjwa, na hata alipoambia ni mgonjwa sana, na ukisikia watu wanatumana na kufika mahali wamejaribu labda madawa zote hazijafaulu. Kwa hiyo basi anafika mahali anasema kwamba Maana napoangalia kwenye kisa hiki ambapo tutapata habari kuhusiana na wale ambao ni walikuwa wameenda kwa Yesu akimwambia kwamba yule ambaye ni rafiki yako hawezi, ni kama huyo ako kwa deathbed, yani anaishia. Ushaifika mahali ukapatana, ukafika mahali mmejaribu mbinu zote mpaka mmeona hapana, hapa nimejaribu all possible ways, hakuna. Ili uone mama ya mtu ametulia, ili uone mtu ametulia kwa sababu ya mtu wake wa familia. Kwa hivyo si popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, napoangalia pale napata kwamba walikuwa wamejaribu wakachoka, na walipochoka wakajua wameshindwa, wakaona kweli, ushaifika mahali una mgonjwa na the more unaendelea kumtreat the more unaendelea kuwa mgonjwa zaidi. Kwa hivyo si kwamba dawa zifanye, zimefanya kwa wengine, lakini kwake mbona? Na si kwamba zime expire, si kwamba lakini ilifikia pale. Na ndiposa basi walipoenda, na la ajabu ni kwamba wakatumia lugha ambayo unajua mtu akiniambia Victor, yule ambaye unampenda ako hivi na hivi, na kwa sababu amesema nampenda, then itabidi ni try my level best kuhakikisha kwamba nimeprove huo upendo, kwamba mimi nampenda cha ukweli, for better for worse, kama rafiki. Kwa hiyo basi nikiangalia pale napata kwamba Biblia inasema katika mstari wake wa 6, tusome mstari wake wa 6 pale, Biblia inasema hivi: basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Yaani unasikia kuna mtu anakuhitaji, kuna jambo la dharura ambalo you need to attend to, lakini naye Biblia inasema pale kwamba akakaa 2 more days. 2 more days akakaa na hakushtuka, maana aliwaambia tu ugonjwa huu si wa kufisha, lakini nao ni kama hawakuelewa, naye akarudi akatulia. Naam. Kwa hiyo basi ninapoangalia pale nilipata kwamba alitulia siku mbili zaidi, na nikawa natafakari jambo moja. Kwa nini alikaa siku mbili zaidi? Mbona? Mbona singeenda tu immediately? Of course mawazo ya Mungu si kama yetu. There is something that ilikuwa ikapata kutokelezea, ilikuwa ikapata kutendeka, lakini akaamua kuchukua siku mbili zaidi. Naam. Katika maisha yetu, nikileta katika maisha haya ambayo tunaishi, mpendwa msikilizaji, kuna what we call delay. Na mtu mmoja alisema delay is not denial. Okay. Lakini there is what we call delay. Kuna kitu ambacho tunaita kucheleweshwa ama kuchelewa. Kuna kuchelewa kwingine ambako ni so very demonic. Ni kwa kishetani tu anataka kucheleweshe ndio upate vitu ambavyo ni vizuri wakati umeshachapa. Kwa hiyo basi kuna aina hiyo ya kucheleweshwa. Lakini kuna nyingine ambayo ni Mungu ameruhusu. Maana mbona niseme ni Mungu ameruhusu? Kama kwa Biblia inasema vizuri kwamba kuna wakati Sauli Mungu angemtumia wale usumbufu, maroho za usumbufu. Kwa hivyo zinaanza kumsumbua hadi Daudi anakuja anampigia kinanda, anatulia. Kwa Biblia hiyo hiyo Biblia ambayo nimesoma, pia ndio Biblia ilisema kwamba Mungu alikuwa amefunga tumbo la uzazi la mmoja wake wa mtumishi wake.
Akawa amefunga tumbo la uzazi. Na baada ya kufunga tumbo la uzazi, ukiangalia mwana aliyezaliwa, mtoto aliyezaliwa baada ya tumbo la uzazi kufunguliwa, hey, amejulikana mpaka kwa Biblia, mpaka tunamsoma leo Samueli. Kwa hiyo basi nawe pia nikawa nahisi hivi. Najaribu kuprosecute kesi yangu nipate kunielewa vizuri. Nikawa naelewa hivi, kama Mungu alikuwa na uwezo wa kufunga tumbo la uzazi, kama Mungu aliweza kutuma wale maroho zile za usumbufu kwa Sauli ndiposa Daudi akupate kuwa solution kwake. Na hisi kujuza hivi asubuhi ya leo kwamba God has allowed that what you call in quotes delay in your life ili ukapate ku explore all the options that you have. You know, at times tuko na plan B zetu, tuko na mipango yetu ya vitu zetu za kufanya. Especially kuna mtu mmoja alikuwa anasema kina dada mara nyingi wako na plan B of nearly everything. Kwa hivyo ukiona amesettle kwako, ametulia, ni mke wako, shukuru Mungu. Mbona alisema hivyo? Alikuwa anasema kwamba ukiangalia mwanadada akitoka amefanya kwa nyumba ako na makeup, full makeup, anajifanya makeup, lakini akitoka kwa kibeti bado utapata kuna ka makeup kingine kadogo. Yaani kikiumana mpaka kuna mafuta ya kujipaka nyumbani, lakini kwa kibeti pia kuna kamafuta kidogo. Akienda nawe lazima ajipake mafuta. Kwa hivyo ako na plan B ya ile ameweka nyumbani. Naam, ukiona amevaa heels, high heeled viatu, anatembea kwa bag kuna tu viatu open shoes tuko. Yaani ako na plan B. Akawa anasema hivyo. Naam, na katika maisha yetu tunapata kwamba wanadamu mara nyingi huwa hatusettle sana pasipokuwa na plan B somewhere. And especially mtu anafika mahali anasema wacha niende kwa hospitalini in case nikose kupona then nitaenda kwa mganga. Mtu anasema wacha niende hivi nione huyu daktari, lakini in case ikose kufaulu tunaweza change to dawa hii ya kienyeji na kadhalika. Kuna vitu vingi, kuna plan Bs ambazo tunazo, na wakati mwingine Mungu anakosa kututendea kwa sababu we still have plan Bs. Why? Ni kwa sababu utakapotendewa utafika mahali useme ni kujipanga kwangu, utafika mahali useme ni hii plan B nilikuwa nayo, utafika mahali useme ni dawa ambayo nilimeza. It is not about dawa. Wangapi wameaga dunia wakiwa hospitalini pahali ambapo kuna dawa? Kwa hivyo semi kutumia dawa ni vibaya, nielewe vizuri, lakini si dawa tu ndiyo inaweza kuponya, ni Mungu anayekuponya kupitia kwa hiyo dawa. Maana Mungu asipokuwapo, Mungu asipokutendea, hamna. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, naongea na mtu ambaye ulikuwa unasema Victor, mimi nimechelewa, nimechelewa kuolewa, nimechelewa kununua gari, nimechelewa kujenga, nimechelewa kupata kazi, nimechelewa kupata promotion, nimechelewa kupona, nimechelewa, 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 nimechelewa. Kwa nini basi unaona umechelewa? Of course kwa Mungu siku moja ni kama, kwa Mungu hiyo ni muda kidogo, lakini kwetu huenda ukaonekana kwa muda mrefu sana. Na basi mbona basi ifanyike hivyo? Mbona Mungu asinitendee tu pap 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 vitu zifanyike haraka haraka? Wakati mwingine Mungu huruhusu hiyo delay in quotes ili ukapate kuexplore, ukapate kutumia mbinu zako zote, ufike mahali kabisa penye unasema hakika Bwana ni wewe tu, hakika Mungu ni wewe tu, bila wewe sijui. Yani ufike mahali pa kutotal surrender, total surrender. You know, God allows what you call delay so that you can exhaust all your options and now fully depend on him. Upate kutumia mbinu zote. Mungu anaweza karuhusu delay, na akiruhusu, of course ni delay kwa akili zetu, akiruhusu ana kusudi. Na hivyo basi popote pale ulipo, nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa. Ukiona imeruhusiwa maishani mwako, there is a reason for it na there is a way out. Kwa hivyo basi usije ukakata tamaa, mpendwa msikilizaji. Nazungumza nawe asubuhi ya leo kwamba ndio unaona umecheleweshwa kwa mambo fulani, but God has a reason for it. Na zaidi ya yote, Mungu anataka kuexplore mbinu zote zile ambazo unajua. Unajua kuna mtu ambaye ana namba ya mganga, kuna mtu ambaye saa hizi tunapoongea umeficha irisi, uko na irisi pale nyumbani, unasema hiki isipo work, unatumia hiyo irisi. Kuna mtu ambaye anazungumzia asubuhi ya leo, unasema hii ndoa isipo work, kuna kamtu nimeweka kando. Yani kuna Mungu anataka ufike mahali udepend kwake. Wacha tumtazamie yeye peke yake, maana ndiye mwanzo tena mwisho, ndiye Alpha na Omega, uweza wote una yeye, fedha na dhahabu zote ni zake. You know, a cows in a thousand hills ni zake. Oh, ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo basi popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, wacha tuweke tumaini letu kwake. Kwa hivyo kila ambacho unaona hujapata kimedelay, wacha tubadilishe mawazo yetu. Let us depend fully on him. Kama ni mairisi uliweka, basi zitoe endo tupe. Mtazamie Mungu, mwambie Bwana, Natoa hivi vyote kwa nyumba yangu, natoa hivi vyote kwa gari langu, natoa hivi vyote kwa mifuko yangu, natoa hivi vyote kukutazamia wewe, maana uliye mwanzo tena mwisho ni wewe. I'm fully depending on you, na kutazamia wewe tu. Na hivyo basi Mungu atakutendea. Lakini kama bado tumeweka mairisi, kama bado tumeweka vitu vya kichwarachwara za ajabu ajabu, kama bado tumeweka plan B za waganga na kadhalika, wale wachawi, na tutapata. Maana Mungu anaruhusu ichelewe ili upate kwa wakati unaofaa na wakati umemtazamia yeye, wakati ambapo utamrudishia sifa zote na utukufu, maana hatutachanganyikiwa ni nani ametendea. Yaani anataka tusichanganyikiwe, wakati ukifika tujue hakika huyu ni Jehova na si mtu mwingine. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Ni katika himizo letu asubuhi ya leo, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala, hakika ni Bwana tu. Ukiona inakaa kuchelewa zaidi, huenda kuna plan B maishani mwako, na huenda ndiyo inafanya ucheleweshwe. Kwa hiyo basi usije ukaweka plan B, tumtazamie Mungu kikamilifu na atatenda wema. Shalom and God bless you. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Tuzidi kusemezana zaidi. Shalom.